Taarifa za tanzia ni kwamba familia moja kutoka kijiji cha Ikonyero Ejinja, eneo bunge la Lurambi, inaomboleza kifo cha mwanao wa kike ambaye amepatikana ameuawa kwa nyumba mpenziwe kule Ematetie. Inaarifiwa kuwa Pauline Mkolwe mwenye umri wa miaka 28 alikuwa na familia yake na kula chajio pamoja, ila alitoweka usiku huo na kupatikana ameuawa katika njia tatanisha katika nyumba ya mpenziwe. Kulingana na mamake marehemu Hadija Hassan, mshukiwa ambaye ni fundi wa pikipiki mjini Kakamega aliwasiliana nao kwa njia ya rununu na kukiri kutekeleza mauaji hayo huku akiahidi kuwachangia shilingi 2,000 za kugharamia mazishi. Tupate hapa.
Tukakula sapa. Sasa sijui vile ilifanyika, ndio asubuhi yenyewe tunapata ripoti ati mjukuu wake amekufia wapi? Ematetie. Na nilishangaa kwa maana nilikaa tu vizuri na mtoto, na huyo kijana alionekana kwa njia hapo hivi mwenye alifanya hiyo kisanga.
Wakanipigia tu simu wakaniambia wakunificha ati msichana wako amekufa. Nilitoka mahali penye nilikuwa nikaenda paka mochari nikapata msichana wangu amelala. Vile nilienda mochari nilipata anatoa pofu ya damu, alafu shingo hii ilikuwa imefura, alafu imegeuzwa hivi.
Akisema kwamba amekosana na huyo kijana, amemgundua kwamba ni jambazi na akakuwa na mthreat na kila wakati atafanya nini, atammaliza. Na kufikia hiyo wakati wenye alisema kwamba anaweza mmaliza, ndio hatukujua vile alifika hapa akachukua huyo msichana akaenda naye. Sasa hiyo pato imetushangaza na tujui tutaanzia wapi tutamalizia wapi, lakini hatuna ukweli kamili ya kujua kwamba alimchukua aje ama alimpata aje, lakini mtoto alikuwa amekuja ameshakula sapa hapa amelala, ni kama venye alikuwa anatoka nje na akamwataka aka.
Na mtazamaji, makiwa kwa familia yake Pauline Mkolwe, ni matumaini yangu kuwa